Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Kuboeka na selfie stick imekatika, selfie stick si za kijinga. Aha. Ni wangapi wenye wamesikia hiyo story ya huyo mwanababa mwenye ametengenezwa na mwanamke kisa amemwaga ndani? Wanaume, wakati mwanamke amekwambia kwamba baba, tudinyane, lakini usimwage ndani. Najua kinembe huwa ni kitamu sana. Yani hiki kinembe huwa kiko ki hot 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 hot. Ukiingia tu nataka uende mpaka umwage. Lakini babangu ule mwanamke kakwambia kwamba wewe ukienda kudinyana na mwanamke na amekwambia kwamba please usimwage ndani, wewe piga mzigo, lakini kwa hii akili yako weka kitu umeambiwa kwamba nimeambiwa nisimwage. Lakini na huyu mwanamke pia ni kumchukia huyu mwanaume, alikuwa anamchukia ama ndipo ilikuwa ni biashara? Ama ndipo ilikuwa ni biashara pengine walikuwa wanafanya, alikuwa anajiuza ama ndo nini? Ndipo kwa sababu amemkata vibaya. Wanawake tumechoka pia sisi. Na huyu mwenye amekatwa sasa ni mtu tu mwenye anajulikana vizuri. Ana heshima zake vizuri. Amekatwa. Yeye alienda pale akaambiwa, oh, mwagia nje baba, mwagia nje, chakula cha watoto kimwagie nje. Lakini yeye kwa akili zake akadhani ataniambia nini, akadinya. Yule mwanaume alipiga muzigo kisawasawa. Na pia nyinyi nanyi wanawake saa zingine mkuwe na kaimani kidogo, kwa sababu hakuna mahali kwenye mwanaume huwa anaenjoy vizuri, anakuahidi vitu asivyoweza kuvinunua, Kama pale mahali kwenye ndo anaelekea kumwaga. Sijajua pale mahali wa, yani sijajua hapo mahali huwa, yani sijaelewa kama huyo mwanaume huwa anasikia nini. Itabidi siku moja niingie live na Jackson 254. Hebu ajaribu kutueleza. Juu ni mwanaume, mnajua mimi nitaanza kuropoka museme huyu Matilda naye history yote alijulia wapi. Nitatafuta Jackson 254 nimwambie bwana, hebu siku moja tujaribu kuingia live ili tuweze kutueleza. Wakati ndipo mwanaume anapiga kinembe vizuri, yani nikiamaanisha anapiga kinembe, huwa anapiga kinembe kweli guys, yani pale anapiga kinembe, eh? Akifikia ile ni wakati ndo anaenda kumwaga, unasikia bebe, unaona hiyo ndege anayotembelea nayo Uhuru, President Kenya Uhuru, nitakununulia. Unaona ile meli ni pesa tu kidogo, kwa sababu ako juu ya nyapu. Naelewa vizuri, kwa sababu ako juu ya nyapu, atakuahidi wewe mpaka basi, lakini ile akimwaga akikuhold hafanyi na si huwa kuna kipumzi kingine hao wanaume wanapumua. We, ni wangapi wenye huwa wana realize kile kipumzi? Yaani mwanaume anapumua pumzi ingine. Guys, hebu wanaume mniambie kwa hiyo comment section, huwa mnafeel aje? Huwa mnasikia, yani huwa ni kitu gani chenye huwa mnasikia? Msishangae video kwa nini na shake guys. Selfie stick yangu imevunjika na mimi kushikilia simu na kwanga ngori. Lakini ni kitu gani huwa munasikia wakati mumeingia tu kwa nyapu? Yaani mwanaume akiingia tu kwa nyapu ataenda tu na mudi wake taratibu, lakini ikifika sasa ni pale kwa Sijui kama huwa anasikia kama mishipa ya akili inang'oka. Sasa huyu mwanadada na huyu mwanababa nadhani alikuwa anadinya malaya. Na nadhani alikuwa anadinya nyapo ya mtu mwenye kujiuza, kwa sababu ama huyo mwanamama aliyekuwa Huyo mwanamama mwenye alikuwa anamudinya hakukuwa anataka mimba, na pengine alimulipa pesa akamwambia kwamba mimi sina ukimwi, wakapima, but akamwambia kwamba nataka tuende kavu kavu, na huyo mwanadada hakutaka ujauzito. Ndo maana akamwambia huyu mwanaume tunaenda kavu, lakini hakikisha baba usimwage ndani. Unaona hii nyapu yangu hivi ulivyoiona, usimwagie. Ni punishment. Yani nakwambia hii ilikuwa ni punishment nyingine hata kuliko ya kuhukumiwa kifungo. Kuhukumiwa kifungo gerezani. Yani hii ilikuwa ni punishment more than ile ya kuhukumiwa kifungo gerezani. Nanielewa vizuri? Kwa sababu mwanaume ukimwambia usimwage, hey, jamani, wanawake pia kama hutaki tu kumudinyisha, mwambie ya bwana, mimi sikutaki. Aende tu kiroho safi, aende tu kiroho safi kuliko kumpatia mitihani mingine kama hii. Sasa what is this? Na mimi nadhani hata sisi nasi wanawake huwa tunafili vizuri wakati yule mwanaume ndo anaendelea kumwaga. Pia sisi nasi huwa tunasikia kuna ka feelings kengine kenye huwa kana kuanga, eh? Ni vile niko single nikongewapatia story. Lakini still I'm searching. Sitaweza kuwapatia guys. Yes. Nakula tu kime, nakula na nimekaa tu nikifikiria. Yaani mimi niko hapa Gulf. Mwingine kule anamkataza mwanaume amwage. Na mimi nimekaa hapa nimekaukiana. Guys, ushakai mahali paka matiti zikafura. Matiti zinafura, hizi nipples zinakuanga kama hizi nini za matiti hizi. Sijui incha za matiti zinakuanga kama mawe sometimes kwa sababu ya kule kuji zile nyeges. Nyeges. Unakaa hivi unatizama video ya mtu huko upande wa pili huko huko sitaitaja, but huko kwa watu, kwa hizo video za kiwatu wazima naona mtaelewa huko. Niliwaambia mkifika tu huko mtu kisearch Matilda Riziki utapata staili zote. Yaani unaangalia video hivi unakutana na style, your favorite style. Unanielewa? Mpaka unabaki unasema kwani Mungu nilikosea wapi? Mbona mimi nisingeangukia mtoto wa president ndo nisiwahi toka hiyo Kenya. Lakini ukiangalia, kesho kuna kusafisha nyumba, utafanyaje? Hauna otherwise. Lazima tu. Wanawake tukue fair pia sisi nasi. Ha? Kama umeamua kumpatia nyapu mwanaume, ha? Mwanaume hata akuwe ni masikini kiasi gani, ama hata akuwe amekulipa pesa umemkataza, lakini akikumwagia kama vile wewe msamehe tu, maana saa zingine akifika katika ile time ile huwa akili inaruka kidogo. Sasa wewe umemkata makengede, makengede yake yameenda, eh? Na wanaume si mnakuanga na matako fani. Poleni kwa kucheka. Wanaume si mnakuanga eh! Nimeangalia hiyo makalio ya huyo mwanaume. Ah, ah. Kwani si wanaume mnakuanga na makalio fani? Wanaume si mnakuanga na makalio fani? Mnajua huyo mwanaume amekatwa makengede, yani hizi mapumbu zake zimeng'olewa, alafu baadaye huyo mwanamume huyo mwanamke sijui amemdunga dunga. Ni ile ni kisu amemdunga dunga nayo guys. Ni kama amemdunga dunga na kisu. Sasa amegeuzwa hivi huku kwa makanye. Eh? Amegeuzwa hivi. Hiyo si inakaa fani. Itabidi nimtoe nguo mwanaume wangu nijifanye nimwambie baby leo nataka tulale uchi nimchunguze. Itabidi nimpigie video call nimwambie we baby, hebu lala uchi, lala uchi hivi ni kifudifudi nataka nikuangalie, niangalie makanye zinakaaje. Ah, yule alikuwa na makanye fani. Alikuwa anakuanga na makalio fani, makalio yake we. Baba, ukifika kule ukaambiwa, oh, mwagia nje. Baba mwagia nje. Nakuomba umwagie nje. Chakula cha watoto kimwagie nje. Hata kama nyapu ni tamu.
Kidenyeji ni tamu. Baba mwagia inji, mumwagie inji, ukikataza umwagie inji.